Kamala Harris atoa kauli, nitafanya kila niwezalo kumaliza vita ya Gaza. Kamala Harris amezungumza na mkutano wa hadhara kwenye chuo kikuu cha jimbo la Michigan huko nchini Marekani. Amesema nitafanya kila niwezalo kumaliza vita ya Gaza. Huu ni ujumbe uliokusudiwa katika mkutano huo huko Michigan, nyumbani kwa idadi kubwa ya Waarabu wenye asili ya Marekani wanaoishi jimboni hapo. Donald Trump alifanya kampeni siku ya Ijumaa katika mji mkubwa wenye Waarabu wengi wa Dearborn. Alitumia kile kilichowakasirisha baadhi yao, jinsi ya chama cha Democrat kinavyoshughulikia mzozo wa Mashariki ya Kati na msaada wa kifedha kwa Israeli. Wakati huo huo, Donald Trump amekuwa Georgia na kusema kuwa ingawa atampa aliyekuwa mpinzani wake ambaye sasa ni mfuasi wake thabiti RFK Jr jukumu katika huduma ya afya ya Marekani, kampeni yake ya mazingira izuie sera ya nishati. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Kamala Harris amezungumza katika mkutano wa hadhara kwenye chuo kikuu jimbo la Michigan. Amesema nitafanya kila niwezalo kumaliza vita ya Gaza. Hatimaye bunge la Urusi la kubali ushirikiano wa kimkakati na Korea Kaskazini. Bunge la nchini Urusi linafahamika kama State Duma limeidhinisha mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina na Korea Kaskazini. Hati ina kifungu cha kutoa usaidizi wa kijeshi wa pande zote mbili, shambulio la moja kwa moja la nchi, ambapo State iliandika. Mkataba huo pia una kifungu cha siri juu ya kutumwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda nchini Urusi kupigana na Ukraine. Siku ya Jumatano Oktoba 23 mwaka 2024, Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema Pentagon ina ushahidi wa wanajeshi wa Korea Kaskazini kutumwa nchini Urusi. Taarifa za kijasusi za Korea Kusini ziliripoti kwamba DPRK imeipatia Moscow askari 3,000 na kufanya jumla ya askari 10,000 kwenda nchini Urusi. Hapo awali Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alizungumza juu ya brigedia mbili za askari 6,000 kutumwa nchini Urusi. Ikiwa data hizi zitathibitishwa kwamba DPRK ilituma maelfu ya askari wake kusaidia jeshi la Urusi, basi kampeni hii itakuwa kesi ya kwanza ya ushiriki mkubwa wa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita ya nje ya nchini Korea. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye bunge la Urusi linalofahamika kama State Duma limeidhinisha mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina na Korea Kaskazini. Hati hii ina kifungu cha kutoa usaidizi wa kijeshi wa pande zote mbili, kutoa shambulio la moja kwa moja la nchi, ambapo CTO iliripoti kwamba mkataba huo pia una kifungu cha siri ya kuwatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda nchini Urusi kwa kupigana na Ukraine. Hatimaye ajali ya lori ya ua wanachuo wawili. Wanafunzi wawili wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali ya gari usiku wa kuamkia leo eneo la Tuli manispaa ya Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Obwayo amesema waliofariki dunia ni Evans David Limo na Ebeneza Benki Isaya, wote wenyeji wa Moshi, na ametaja chanzo cha ajali kuwa ni uzembe wa dereva aliyekuwa akiendesha lori hilo kutofuata kanuni za usalama barabarani. Kuna tukio la ajali ya gari kuacha njia na kupinduka na kusababisha vifo na majeruhi usiku wa kuamkia leo, ambapo gari lenye nambari za usajili SU 41476 Kamazi lori lililokuwa linapeleka wanachuo hao 40 wilaya ya Mlele mkoani Katavi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo liliacha barabara na kupinduka na kusababisha kifo cha mtu mmoja hapo hapo. Baadaye majeruhi mmoja alifariki, hivyo kufanya vifo kuwa viwili pamoja na majeruhi 7, wote wanaume, lakini pia majeruhi wengine wanaendelea na matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva aliyopelekea kushindwa kulimudu gari na kusababisha ajali hiyo. Ni taarifa kutoka Kilimanjaro. Hatimaye wanafunzi wawili wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali ya gari usiku wa kuamkia leo eneo la Tuli manispaa ya Tabora. Atakayekutwa na hatia ya kupekua simu ya mpenzi wake kufungwa jela miaka 5. Mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe Celestine Luwende amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenzi wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana likiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa hiyo pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa mujibu wa sheria. OCD Luwende amesema endapo mwanandoa atabainika au kukutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenzi wake, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini ya shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 20 au kifungo cha miaka 5 na wakati mwingine vyote kwa pamoja. OCD Luwende amesema hayo wakati akitoa elimu ya masuala mbalimbali katika kikao cha baraza la madiwani Kilichokuwa kikiendelea wilayani humo. Kupekua simu ya mwenzi wako au kuangalia meseji zisizokuwa za kwako, ujue tayari umevunja sheria za nchi, na ukipatikana na hatia adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5 au vyote kwa pamoja. OCD Luhende ameendelea kusema kuwa utampiga mwenzi wako kwa sababu ya kuangalia simu yake na kukuta jambo ambalo halitakufurahisha. Jambo la kwanza kushughulikiwa ni kosa la wewe mwenyewe kupekua simu ya mwenzi wako huku hauna ridhaa yake. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, Celestine Luhende, amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wapenzi wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana, ikiwemo ugomvi unaweza kuvunja ndoa hiyo pamoja na adhabu zinaweza kutolewa kwa mujibu wa sheria.